Super Original Films.
Tumefika Bwana Nyoka.
Naam. Boni na Shemegi Nuru, naona mmefika kwa wakati unaofaa. Karibuni sana. Naona leo kidogo sana kwenye hili kikao, lakini hakuna shida. Sisi ndio walengwa wakuu kwa hili tatizo. Sasa basi, tulimtuma mke wangu hapa Tere kwamba aende kwa Karama ili aende akafanya uchunguzi kidogo, na alifaulu, na bila shaka hapa amekuja na mwafaka fulani. Kwa hiyo tumsikize.
Mume wangu ana kikao na nilienda nikamkuta wifi Aziza na tukaongea, nikamuuliza wifi, maana nasikia mtaani huko kuhusu mmeo ni za kweli au la? Wifi akaniambia kweli yeye ameishi na mmewe, lakini hajaona dalili zozote na mmewe kuhusu ushirikina ama uchawi, na wanakoishi nyumbani hajaona lolote, yaani kitu chochote kinahusiana na uchawi, wala mmewe hajamuonyesha vitendo vyovyote vya kishirikina. Sasa wifi alikana kabisa, hata mimi nilishindwa na yeye.
Sasa inawezekana vipi kwa kitendo alichonifanyia Karama, kama si uchawi ni nini?
Hata mimi nilishindwa.
Hapana.
Sasa basi, sisi tusichoke kuchunguza. Huu ni uchunguzi wa kwanza tu. Tushikane na tuzidi kufanya uchunguzi, na mwisho wa siku tutajua ukweli kama uko wapi, kama Karama ni mchawi ama si mchawi.
Hasa.
Sawa bana?
Sawa sawa.
Sisi kama wanakijiji lazima tumkomeshe Karama.
Lazima ni aache
Tutamkomesha huyo, tutamkomesha.
Kabisa.
Itabidi tuwe pamoja, maana mimi pia inaniuma sana.
Ni kweli shemegi.
Nimehangaika sana, mume wangu ameteseka.
Umoja ni nguvu, utengano
ni udhaifu.
Udhaifu.
Kwa hiyo sisi kama wanakijiji lazima tumkomeshe Karama.
Lazima ni aache
Tutamkomesha huyo, tutamkomesha.
Kabisa.
Si kila siku Karama, Karama, Karama.
Kwani yeye ni nani?
Sisi tumeshika.
Lazima tumkomeshe Karama au ndio?
Mke wangu, sasa mbona huna raha? Nini mbaya?
Hivi mume wangu, ulichomfanyia Boni kweli ni sawa?
Mambo ya Boni bwana ameisha. Sasa sijui kwa nini unaleta tena hapa.
Lakini hukumtendea haki yule mwenzio. Umenidhalilisha mimi kama mke wako.
Sasa kivipi mke wangu? Mimi sijakudhalilisha mke wangu. Nilikuwa nifanye hivyo ili yule ndo apone. Nisingefanya hivyo basi hangepona. Ushanielewa?
Kwa hivyo ule ni msamaha tayari nishampa.
Huona hiyo sifa yenyewe itatoka hapa mtaani itakuwa ni sifa nzuri kweli.
Nani anajua zaidi yangu mimi na Boni mwenyewe?
Lakini katika Boni na mke wake kuna mzozano, wajuaje kama mke wake atenda sema kwa watu?
Mimi nilikuwa sitarajio langu kufanya vile, ila lao angekuja mke wake ingekuwa kheri, lakini akaamua kuja, ilikuwa nifanyaje? Na sipofanya vile ilikuwa hangepona na yule alikuwa anaumia. Lakini naomba iwe siri, maana najua wanawake wakionana kwa maji huko hakuna la kuongea, la kuongea ni kusengenyana tu basi. Kwa hivyo naomba.
Mume wangu hujua kusamehe.
Ndio nasamehe.
Kwani usingemsamehe kama hujafanya hicho kitendo? Kwani ilikuwa lazima ukifanye ndo msamehe?
Nakuelewa mke wangu, lakini ilikuwa bila hivyo hangeweza kupona.
Sawa, nipe kikombe niondoke zangu.
Wenzangu,
Naam.
mimi nimewaita hapa kwa lengo hili moja tu.
Lengo gani tena hilo nyoka?
Sisi kila tukifanya uchunguzi kuhusu Karama hatufaulu.
Hatufaulu kabisa.
Kweli kabisa.
Sasa basi, mimi nimekuja na wazo moja.
Tupe wazo gani hilo kaka?
Na wazo lenyewe kwamba sisi Karama tumalize.
Hapo umeongea kilimbo.
Hapo umeongea point.
Hapo umesema shemeji.
Yaani hapo umeongea.
Sawaje mtu mmoja hapa kijijini ndo anatusumbua?
Haiwezekani.
Nimechoka na hizi tabia zake.
Mwanzo mimi nina hasira ile ya kuoa mtu.
Kweli.
Na hasira alichonifanyia.
Sasa basi, tukiachana hapa, kila mmoja aende alale, lakini ajue kwamba asubuhi saa 12 Boni na mkeo mjipange. Alafu mimi na mke wangu tutajipanga pia vilivyo, tushikane tukamalizane na huyu kijana.
Kabisa tuhangaisha. Ah, huyo tuamalize, hawezi
Yule kwani ni mtoto gani yule?
Sawa bana.
tuhangaisha hapa.
Asituchezee akili bana.
Anatuhangaisha kijiji mzima.
Kwa nini? Dawa ya moto ni moto.
Haswa.
Si ndio?
Kwani Karama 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 kijiji mzima Karama tumemchoka. Kwani yeye ni Mungu?
Si ndio? Mimi nashangaa. Boni, shikana na mke wako, nendeni nyumbani.
Naam.
Mimi pia na mke wangu tuenda pale nyumbani. Lakini asubuhi saa 12.
Malize, yani tumalize.
Kama ni mwisho wa Karama, kesho ni mwisho wa Karama.
Kesho
Tunamaliza.
Tumuue.
Tumemaliza? Haya.
Tumemaliza.
Sasa fanyeni hivi basi. Kila mmoja aende nyumbani, lakini maneno ni haya ambayo tumeongea hapa.
Tuko pamoja.
Sawa.
Tuko pamoja.
Pamoja kabisa.
Sawa.
Kuna nini? Kuna nini?
Mume wangu huku.
Wapi kuna nini?
Huku huku huku.
Huku kuna nini sasa?
Wana kijiji anakuja akiongeza na kakangu. Wanakuja kukuua.
Waniue mimi? Sikize nikwambie, hawa ni wezi. Huu mlango unaofunga na vyuma, alafu niangalie watakujengea na wapi hapa. Usiwe na wasiwasi.
Ubako mume wangu wewe mshindani, mshindani, ushindani wako utaisha lini lakini?
Sasa
Utauliwa jamani, utauliwa.
nani aniue mke wangu? Wewe usiwe na wasiwasi bwana. Hebu tuende ndani bwana. Kusumbua sumbua watu watu anakuja kuniua. Kuniua mimi, waniua mimi. Hawaniwezi kabisa. Ngo! Ala. Hapo hapo. Hapo hapo. Muangalie hivi. Viguni. Wewe huko kwa vikao vyenu, si ndio? Kila wakati Karama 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 na nini lakini?
Si mimi lakini ni wao.
Si mimi lakini ni wao. Maana mimi wewe sikujui. Nitakuja fanya mtu kitu kibaya.
Mtasahau, hamtanisahau maisha yenu yote.
Lakini si mimi.
Lakini si mimi. Mimi sikujui wewe. Muangalie. Sasa ndo kawaambia wale wenzako wale wajinga wenzako wale waache hizo tabia. La sivyo watanijua mimi ni Karama. Mbavu nyinyi.
Sasa
Sana nitaambia.
lakini siko kwenye hivyo vikao vyao.
Wewe hauko kwenye vikao wewe. Mimi sikujui wewe. Wewe si Nuru wewe. Bibi yake Boni ama? Sasa vile nilivyomfanyia yule bwanako yule, si ndio? Nitamfanyia mmoja zaidi ya vile. Ndio mjue kwamba mimi sisikii hapa kijijini. Mbavu. Haya, niondokee hapa. Hii, hata mili hamna kwa sababu ya maneno tu kumbeombea. Tulieni kwenu nyinyi mfanye mili. Hii, wapumbavu wakubwa.
No.
Sawa mke wangu.
Sema kweli namshukuru Mungu sana. Unajua kwa nini? Yaani
Niambie.
siamini kama kweli lile tatizo tulilokuwa nalo. Nashukuru nilitoa.
Hata mimi mke wangu Nuru vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu. Maana hata sasa pia mimi najiona mwanaume.
Ila mume wangu mimi nataka mtoto.
Angalia mke wangu, hata mimi pia natamani vile vile. Si ati napenda. Natamani hata mimi niweze kuitwa baba, lakini kwa nini mke wangu tusiende kwa Masai?
Masai tena.
Ndio mke wangu, angalia. Unajua ile ya kwanza haikuwa ugonjwa, ile ilikuwa ni karama, na karama hizi ondolewa na mtabibu yoyote.
Sema kweli mume wangu, mimi nimechoka kubeba watoto wa watu.
Tuende kwa Masai, anaweza katusaidia.
Una uhakika gani kuwa Masai anaweza kutusaidia?
Kama nilivyotanguliza kuambia, ile ya kwanza haikuwa ugonjwa, ile ilikuwa ni karama tu. Sawa mke wangu, usiseme unaniumiza.
Una uhakika?
Tuombe Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Usilie basi. Tuombe Mungu, tutaenda. Maana mimi nakujali na nakupenda. Kama nilikuahidi na yote nikafanya, hili halitakuwa kubwa, sawa? Twende sasa. Mke wangu, lakini hii si swala kuwa nikuumize kichwa.
Mimi natamani mtoto.
Sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa.
Hey. Hey. Ui. Sasa hii ng'ombe inaenda wapi? Hii amechoka bana, anatafuta anatafuta. Hey. Hey. Ngoja hapa akae, kama anaona mtu anauliza.
Yero,
Ye.
habari yako bwana?
Mzuri.
Nimetoka kule na kuona umesimama sana kwa muda mrefu. Unawaza nini?
Bwana hii alipoteza ng'ombe.
Aya.
Jana mimi alitoka, alienda huko na ingine kurudi hakuna.
Aya.
Ametafuta, ametafuta, anachoka bana.
Unajua sasa hii ilishakuwa tishio hapa kijijini. Hata mimi mbuzi yangu ilikuja ikatolewa usiku.
Sasa iliporauka asubuhi, kipata imekufa, imefungwa kando, imekufa. Sasa mimi sielewi kwa nini hawa watu wafanya haya. Iliniuma sababu mbuzi yenyewe ilikuwa bado wiki moja tu izae.
Hii tatizo na Sidi hapa kwa hii mtaa.
Tuachane na hayo. Masai, mimi naweza sema asante sana kwa ushauri ulionipa. Na sasa niko sawa. Nashukuru niko sawa, nimerudi mwanaume. Lakini kitu kimoja, bunduki haina risasi. Hata hivi ninavyokuambia Masai, mke wangu pale ndani ya nyumba hana raha, kila wakati ni kilio. Nimemwambia pike mpaka amekataa, mimi nimeenda chuma mboga mwenyewe. Masai, naomba unisaidie, maana nasikia haya matatizo pia unashughulikia.
Wewe ishi matatizo. Sasa anataka aje?
Mimi nilikuwa nataka unisaidie, maana nishasikia wengi wanakuja zikiwa hazina risasi, unazijaza risasi, wanaenda vitani. Sasa mimi Masai, naomba na mimi unisaidie kwa hilo.
Iko hii dawa hii. Sasa hii alikuwa anapeleka hiyo mzee, alisema apelekee, lakini sasa chukua, mimi anarudi nyumbani, anachukua ingine, anaenda apeleke. Iko dawa bana.
Kwa hivyo una uhakika hii nikitumia nitarudi sawa?
Anamaliza. Risasi anarudi yote.
Masai, nikipona sijui nikupe nini.
We lipa tu, asante.
Sababu Masai, mke wangu amekuwa kila wakati analia. Nimechoka mume wangu mimi kubeba watoto wa jirani. Kwani mimi tumbo yangu na shida gani? Hebu naomba na mimi angalau nibebe wangu. Sasa ni kweli ana haki, namhurumia pia, lakini acha nikajaribu.
Aya, aya, wewe enda ajaribu tu, ataambia.
Sawa, pole sana mazee kwa mkasa uliokukuta. Uendelea kutafuta. Mimi nami acha naenda kapumzike.
Aya, acha mimi aende huko chini, kuna ile sehemu wa anakunywa maji, aangalie hapo.
Sawa? Sawa, wewe angalia, mimi sijatokea huku, nimetokea hivi.
Haya.
Sawa.
Na wewe utanipeleka lini kule mtoni?
Kule mtoni. Hata sasa hivi tukitoka hapo tunaenda huko.
Uko mtoni.
Kakuoshe, pake mafuta,
Acha mambo yako.
alafu nikulete nyumbani sasa.
Ushaanza na hadithi zako za uongo.
Ukishafika nyumbani haina haja upike. Unajua tunaenda
Tuenda wapi?
Leo nimevumilia sana muda mrefu.
Leo lazima leo ni leo tumalize huyo Karama kwani nani? Mungu hayuta. Lazima tumuue huyo. Huyo.
Wewe kwa nini wasumbua watu
Tulia.
Tulia.
wewe?
Sikizeni niwaambie.
Nini? Sikize nini?
Sikizeni niwaambie basi.
Msikize nini?
Sasa mbona mnakuja na mapanga nini?
Nini?
Wewe unapofanya wafikiri ni vizuri.
Wewe unatuchosha.
Mbona mtamchelewesha huyu?
Unatuchosha wewe. Wewe unatuchosha wewe.
Unapotufanyia fikiri ni vizuri.
Wewe muue huyo, muue.
Tulieni jamani.
Umetuchosha.
Tulieni.
Toa huyu. Toka hapa kando.
Toka wewe, toka hapa.
Tulia.
Wewe mbona kila wakati unataja wewe?
Wewe wifi toka wewe.
Jamani sikizeni niwaeleze.
Wifi toka. Wifi toka wewe.
Mbona umekuwa unasumbua? Mbona umekuwa unasumbua?
Kaka, lakini mwacha ni
Wewe toka hapa.
Wewe ondoka, tuambie.
Wewe toka hapa. Ngoja kwanza.
Jamani.
Ngoja. Wewe kwa nini unasumbua watu hapa?
Wifi kaa mbali, umetuchosha.
Sikizeni basi niwaeleze, sikizeni niwaeleze.
Wifi.
Hebu ngoja, mpe nafasi.
Tena wifi kaa kule.
Tuna nafasi vipi?
Ngoja kwanza, sikize Boni.
Haiwezekani bana.
Ngoja kwanza.
Tulia.
Wewe tuambie, wewe ni mchawi ama si mchawi?
Mimi sio mchawi bwana.
Tuambie tatizo ni nini?
Sasa shida.
Mimi sio mchawi.
Wifi toka, toka wifi toka.
Wewe kaa kando. Wewe tuambie.
Naomba mnisikize tafadhali.
Wewe mwanafanya mwanako anakuwa
Msikizeni. Kwa nini ukiongea mambo yako mpaka atimie? Eh? Kwa nini ukiongea mambo yako mpaka atimie?
Ni kweli. Ni kweli lakini mimi sio mchawi.
Sasa kama si uchawi ni nini? Hebu tuambie, tuambie.
Sikiza basi niwaeleze.
Oh, mbona twamweka?
Eh?
Hebu mpe nafasi atueleze, aongee maneno yake ya mwisho.
Ongea.
Ongea maneno yako ya mwisho tukumalize.
Anisikizeni.
Na haya mambo ambayo yaendelea kukuhusu, nilikuwa nakwambia kwamba haya mambo umerithi kwa babako, kwa sababu babako naye alikuwa hivi hivi, kila analolitamka lazima litokee. Na hayo ndiyo sababu ya kifo cha babako. Manake babako alikuwa akinishangaza kila wakati akiongea, lazima hilo jambo litatokea. Siku moja nilikuwa nimeenda shambani, kurudi nikapata kesi kwamba amekosana na mzee mwenzake. Kwa hasira akamtamkia kwamba nitakuona kama we ni mwanamume kesho kama utaamka. Na kweli huyo mzee hakuamka, alikufa. Na hiyo ndio sababu ya kifo cha babako, wakamuua kama mchawi. Na kusema kweli, tangu tuoane na babako mpaka kukuzaa wewe, mimi nilikuwa sijaona chochote cha kuhusiana na mambo ya uchawi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa angalia. Kwa hiyo sasa hivi umerekebisha, si ndio?
Sitarudia tena kufanya
Na hiyo umeacha. Kuja ukata kichwa sisi. Twendeni, twendeni.
Kulingana na story yako vile unielezea.
Boni.
Mimi kitu ambacho nilikuwa nimekupangia. Mungu amekusaidia sana.
Twendeni zetu bana, achana naye.
Mungu amekusaidia sana ndugu yangu wewe.
Mungu twende ndani.
Twende ndani kitu gani? Kwa mkeka basi.
Nuru mke wangu. Ni siku ya pili sasa nakuona umebadilika sana. Nini tatizo?
Mwenyewe hata pia sielewi. Najiona na dalili zingine ambazo hata sizielewi.
Dalili gani hizo mke wangu?
Siku hizi najisikia kutapika tapika, kisunzi hakiishi.
Ni kisunzi na nini?
Mate nasikia mengi, alafu kichwa.
Jamani. Mbona kila siku sisi? Wewe tumekosea nini Mungu sisi?
Sijui.
Ila mke wangu, mimi nilikuwa naomba uende kwa Masai. Maana Masai ndo amekuwa msaada mkubwa kwetu hapa kijijini.
Sasa Masai tena?
Ndio.
Kwa Masai kwenye nilienda.
Akasema
Nikamwelezea, naambia nisubiri pengine za kuwa dalili za mimba.
asante Mungu. Leo amejibu maombi yetu. Lakini kumbuka ulikuwa ukihangaika mke wangu kwa sababu hili swala. Wajisikiaje kubeba mimba? Basi usikasirike, sawa. Mke wangu, nilikuwa natafuta nafasi kama hii, kuna jambo nataka kuambia.
Jambo gani tena?
Mke wangu, kutokana na kile kitendo cha Karama, mpaka sasa nafsi yangu bado haijaridhika.
Haijaridhika kivipi? Si aliisha.
Ndiyo alisha, lakini nafsi inanisuta. Mke wangu, mimi nilikuwa nataka kulipiza kisasi.
Sasa unataka kulipiza kisasi cha nini?
Ni vyovyote vile, ili mradi nafsi yangu iridhike. Kwa hivyo mke wangu, kwa hivyo siwezi fanya maamuzi kama sijakushirikisha. Wewe ni mke wangu.
Sawa, ila mimi nakushauri. Fanya chenye utamfanya mtu wa watu, lakini usimuue. Usije ukaniletea tatizo lingine hapa kijijini.
Mimi mke wangu nakuelewa na nakuahidi nitafanya ulichoniambia. Kama nilivyokuahidi hapo nyuma aliyatekeleza, ili pia nitatekeleza. Sawa Nuru?
Sawa.
Mimi nataka nirudishe nafsi yangu, nitulie, niangalie familia yangu. Sawa mke wangu? Hatimaye heshima yangu imerudi. Nakupenda sana mke wangu.
Okay.
Karama. Maana kitendo ulichonifanyia Karama, mimi singeweza kukusamehe tu hivi hivi. Mwanamume mwenzako anaweza kunilawiti? Sasa hivi mimi nafsi yangu imeridhika Karama. Mwanzo nashukuru sasa mke wangu ni mjamzito. Kilichobaki mimi nirudi nyumbani nikalee familia yangu. Maana nilimwahidi mke wangu kwamba mimi lazima nilipize kisasi na ndio hivyo nishamalizana na wewe.
Boni. Ai. Boni samehe Boni.
Mimi nishakusamehe, tayari nishakusamehe hivi. Mimi nafsi yangu imeridhika sasa hivi.
Boni samehe Boni.
Mimi nakuachapa ufe polepole na utaliwa na mbwa koko. Maana huwezi nifanyia kitendo kama kile. Mimi mwanamume mwenzako ninaweza nilawiti?
Boni. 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 Boni fungue. Fungue. Fungue.
Pole pole.
Ha, mwanangu. Nini? Kaka, uendelea nini?
Nimempata pale msituni pia mimi katika hali kama hii.
Umefanya nini? Boni amefanya nini?
Tunaenda nyumbani, acha kumuuliza maswali mengi, huyu mtu ameumia bana.
Sasa mniambie kwanza. Pole pole basi.
Sasa tuenda wapi kwanza?
Naomba nipeleke kwa mama.
Sasa sisi tutakupeleka vipi kwa mamako wakati hatukujui?
Nitawaelekeza.
Basi nyamaza, nyamaza.
Tuelekeze. Nyamaza basi.
Anaumia.
Pole.
Pole pole, pole pole. Ni hapa? Ni hapa. Wenyewe. Wenyewe hapa.
Umefanyika nini mwanangu? Hata nashindwa mimi jamani, una nini Karama? Karama jamani, mwanangu imekuwaje?
Nilikuwa namtafuta kijana mmoja anaitwa Karama.
Karama?
Yale maisha nilokuwa naishi kule, sitaki kuyarudia.
Nisikize basi, nisikize nikwambie. Mimi hapa sina uhuru hapa, ushanielewa? Sina uhuru kwa sababu hata nikitaka chakula cha jioni nashindwa kula kwa sababu mama yuko pale.
Mama, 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 hili ni panga. Mama, hili ni panga. Karama yuko wapi mama?
Mama.
We mama.
Mama, Karama yuko wapi?
Karama yuko wapi? Sema uende zako, Karama yuko wapi?
Nani ambaye alimfungulia Karama?
Ongea.
Mama.
Mimi ni mtu mbaya? Hebu tuambie aliyemleta Karama nyumbani ni nani?
Mimi sijui ni Ni nyoka.
Hujui wewe. Nyoka, eh? Nyoka ndio alifungia Karama.
Mama, chenye umenituma nimekosa.
Na kama umekosa si ungerudi?
Nilikuwa pale kwa rafiki yangu.
Rafiki gani tena? Na mimi nilikwambia tangu kitambo, marafiki siwataki hapa mtaani, usikii?
Basi mama, nisamehe.